Ebana, ilikuwa ni mwaka 2012, washikaji kadhaa, mmoja wapo alifahamika kama Dave Mackley, lakini pia mwingine alifahamika kama David Ponte, mwingine alifahamika kama TY Wangnesi, Brian Zisok pamoja na Tom Klinga walikaa chini na kuweza kukaa kwamba wanaweza kuandaa platform ambayo itaweza kuwaunganisha ma content creators au waimbaji na watu tofauti tofauti ambao wanatoa maudhui ambayo yapo kwenye mwelekeo ambao yapo kwenye mwenendo wa sauti, kwamba inaweza kuwakutanisha vipi na mashabiki wao. Sasa Aprili 2013 washikaji hao wakaja na idea ya kuanzisha mtandao wa Audiomack, na mtandao wa Audiomack kwa mara ya kwanza ukaweza kutumiwa na msanii ambaye anafahamika kama J. Cole, mmoja kati ya watu ambao anafahamika kama Jermaine Lama Cole ambaye amezaliwa Januari 28 mwaka 1985, ndio msanii wa kwanza kabisa kuweza kutumia mtandao wa Audiomack, na hii ni pale ambapo msanii huyu hapa ambaye anafahamika kama J. Cole aliweza kuupload mixtape yake au album ambayo ilifahamika kama Yours Truly Too, lakini pamoja na msanii mwingine pia ambaye naye ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuupload nyimbo zao kwa mara ya kwanza kwenye mtandao wa Audiomack ni mtu mzima Chance the Rapper ambaye anafahamika kama Chancellor Jonathan Bennett ambaye alizaliwa Aprili 16 mwaka 1993. Ni mmoja kati ya watu ambao ni watu wa mwanzo kabisa kuweza kuupload ngoma zao katika mtandao wa Audiomack, J. Cole pamoja na Chance the Rapper, ambapo Chance the Rapper aliupload album yake ambayo ilifahamika kama Acid Rap. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Eminem pia aliwahi kudondosha track yake, diss track yake, hiyo ilikuwa ni Septemba mwaka 2018 katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hiyo diss track iliweza kupata zaidi ya plays milioni 8,600,000 katika mtandao huo. Februari 2019 Nicki Minaj aliweza kuachia nyimbo tatu katika mtandao huo wa Audiomack, ikiwemo nyimbo yake maarufu ambayo inafahamika kama Thotiana. Ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Novemba mwaka 2020 mtandao wa Audiomack uliweza kusaini makubaliano ya kimkakati pamoja Audiomack pamoja na Warner Music. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Audiomack pia wakachagua key African territories, wakachagua majimbo yao muhimu au sehemu zao muhimu, point zao muhimu, platform zao muhimu hapa Afrika, wakachagua nchi tano. Kwa mpaka this time round Audiomack wameweza kuingia mikataba na wameweza kupata maambassadors katika nchi zifuatazo hapa Afrika. Wapo Ghana, Kenya, Nigeria, South Africa pamoja na Tanzania. Katika nchi tano tu hapa Afrika. Unaweza kuona the way ambavyo East Africa tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuingiza nchi mbili ikiwemo Tanzania pamoja na Kenya, lakini pia West Africa wana Ghana pamoja na Nigeria, South Africa wana South Africa. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Audiomack mpaka this time around imesha sign mkataba au kuingia makubaliano kati yake pamoja na Universal Music, lakini si tu Universal Music pekee, lakini Audiomack pia wamesha ingia mkataba wa kimkakati pamoja na Sony Music Entertainment. Lakini mwaka 2020 pia Audiomack iliweza kuanzisha ilianza kuanzisha platform yake fulani ambayo inafahamika kama monetization program, ambayo inawafanya wale ma creators ambao wako eligible au wameshafikisha vigezo kama YouTube ilivyo kuweza kuwalipa pesa kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikiingiza. Na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ina zaidi ya watumiaji milioni 17 Audiomack ambao wako active kuanzia mwaka 2021, na hiyo ilikuwa ni March 21. Unaweza kuona the way ambavyo mpaka this time around ni mmoja kati ya mtandao ambao una wafuatiliaji wengi. Sasa kikubwa ambacho napenda ni kuhusiana nacho this time around kuhusiana na mtandao wa Audiomack ni kwamba good story enough au kitu ambacho kimeweza kutufurahisha vizuri kabisa kutoka kwa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal ni kwamba albamu yake ambaye aliweza kuiupload katika mtandao wa Audiomack, na ilikuwa ni Novemba 5, nazungumzia Ijumaa iliyopita 2021, ikiwa ina urefu wa dakika 71 na ina nyimbo 20, mpaka nazama mitamboni imepata zaidi ya streams 1,727,021, yani watazamaji zaidi ya milioni 1,700,000 wameweza kuiplay ngoma hiyo na kuisikiza kwa mtandao wa Audiomack, huku Harmonize akiwa na zaidi ya followers 121,622 katika mtandao wa Audiomack. Unaweza kuona the ambavyo ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. In case you don't know, albamu hiyo ya Harmonize alirelease akiwa nchini Marekani, huku ikiwa imesheheni zaidi ya nyimbo 20, na nyimbo ya kwanza inafahamika kama Sorry, moja kati ya nyimbo ambayo anamuomba msamaha ex girlfriend wake, anamzungumzia Sarah Michelle. Lakini pia kuna ngoma ambayo inafahamika kama Outside. Ngoma namba 3 inafahamika kama Serious Love, ngoma namba 4 inafahamika kama Always, ngoma namba 5 inafahamika kama Why akiwa ameshirikisha mtu mzima Sarkodie all the way from Ghana. Lakini namba 6 inafahamika kama Turn Up, namba 7 inafahamika kama Mtaji, namba 8 inafahamika kama Usia, namba 9 inafahamika kama Dunia, namba 10 inafahamika kama Mdomo Fit Ibrahim na Mpunga ambaye amezaliwa mwaka 1998 tukimfahamu kama Ibra. Lakini ngoma namba 11 inafahamika kama Influencer, ngoma namba 12 inafahamika kama Mood ambayo ameifanya pamoja na Naira Marley, ikiwa ni ngoma ya pili kwa Harmonize kuifanya pamoja na Naira Marley. Tunakumbuka ambavyo amewahi kufanya Ushamba Remix. Lakini pia ngoma namba 13 inafahamika kama Single, ngoma namba 14 inafahamika kama What Do You Miss ambayo ameshirikisha mtu mzima Angela. Lakini ngoma namba 15 inafahamika kama I Can't Stop, ngoma namba 16 inafahamika kama One Question, ngoma namba 17 inafahamika kama Santa Kalamba ameshirikisha mtu mzima Bosiso, ngoma namba 18 inafahamika kama Muziki, huku ngoma namba 19 ikiwa inafahamika kama Kamaliza ambayo ameshirikisha mtu mzima Sholo Mwamba, na ngoma namba 20 inafahamika kama Teacher. Unaweza ukaona the way ambavyo ni mwaka tatu ambao ameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul all the way from Mtwara Tanzania, kuweza kuhakikisha anaweza kuikamilisha vizuri album yake ya High School. Lakini kikubwa pia ambacho ningependa nikusana nacho this time around ni kwamba maproducer ambao wamesimamia mchongo huu, wanawazungumzia maproducer, ma sound engineering pamoja na mix killers, ni pamoja na mtu mzima B-Boy Beats, Mr Simon Official, Black, Aba, Young Chris, Ant, Daxo Charlie, DJ Tito Lux, lakini Ayo Ken pamoja na YP pamoja na Steve ni mwaka tatu ambao wameweza kuhusika katika mchongo huo na kuweza kuikamilisha vizuri album na kuweza kuifanyia ujazo wa kutosha album ya High School ya mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaal. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa color na itakumbuka kwamba tayari jengo na familia yetu ya media na yale ma entertainment yote makala ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukialoko zile entertainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, from morning to next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale entertainment yote makala ambayo wanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shout out kwa net kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love kwa comment section, bila kusahau net kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love pia. Wanetu kutoka 256 Uganda, tumekuwa tukiona the way ambavyo mna show love kwa comment section, bila kusahau net kutokea Rwanda, Burundi pamoja na Congo, ni wana ambao mmekuwa mkishow love la kutosha na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, na sisi inatufaa tuendelee kujifeel more energetic na kuendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukiweza kukistahili kukipata day and night. Eh bana, got more words, I got no more words, what I can say. Thank you, na kikubwa ambacho napenda nikwambia this time around na sign out. Boom shakalaka.